Katika kata yetu ya Karatu tumewapata madiwani wawili ambao wameamua kujiuzulu huko na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Tunawapokea, tunawashukuru sana kwa kuamini Chama cha Mapinduzi, lakini kuendelea kuenzi kazi inayofanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ni kazi nzuri, inatusaidia sana kurahisishia tufanye haya ambayo tunayafanya na wanachama wanatuunga mkono. Hapa jiji la Arusha tumewapata wana madiwani wawili wengine wapya wa Chadema. Katika wilaya Karatu tuna diwani wa Kurus na diwani wa kata ya Andamagai. Lakini wilaya ya hapa jiji la Arusha tunaye diwani wa kata ya Ngutoto yuko hapa. Alafu tuna diwani wa kata ya Olasiti. Wilaya Meru tumewapata madiwani wengine wawili ambao wamejiunga na Chama cha Mapinduzi, diwani wa kata ya Kikwe na diwani wa kata ya King'ori. Pigiwa kwamba kuna wengine wamepata hamasa, wengine tu yuko wa Longido, yuko mwingine wa Monduli, wote watakuja tu, mtawaona kwa wakati mwafaka. Karibuni sana, njoni tujenge chama chetu, njoni tushirikiane tuijenge Arusha yetu. Kazi inayofanywa ni nzuri, tufanye kwa pamoja.
Mbili za muhimu zilizoacha leo nijiunge na CCM. Sababu ya kwanza ni kule Chadema. Chadema sasa imekuwa ni chama kinachopenda fujo, vurugu, chuki, majungu na utawala usio wa sheria. Yani kila mtu tu, watu wachache wamejifanya miungu watu. Kwa hiyo watu wengine hakuna nafasi tena, na nimewaambia hata kule kwamba kama wasipobadilika chama hicho kitavunjika kabisa. Kwa sababu hiyo na kwa sababu mimi kwanza ni mtaalamu na ni msomi, nimeamua nitoke. Ya pili ni hiyo kwamba CCM sasa ni CCM mpya, ni nzuri na kwa kweli inafanya vitu vingi ambavyo wananchi wanapenda. Kwa hiyo mimi nimpenda maendeleo, nimeamua nije CCM ili tulete maendeleo kwa wananchi wote. Kwa hiyo nashukuru sana na imani tutafanya kazi pamoja na nchi yetu itaendelea.
Niko hapa, nimerudi nyumbani, nyumbani kumenoga. Kikubwa kilichonishawishi nirudi Chama cha Mapinduzi ni utendaji mzuri wa rais wetu mtukufu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo nimekuja kumuunga mkono. Kimsingi sina sababu sasa ya kuendelea kupinga, kwa sababu yale ambayo tulikuwa tunayapinga kama Chadema yote anayatekeleza, ikiwa ni ufisadi, kurudisha uadilifu na maadili kazini, na amekuwa mchapakazi, jambo ambalo kwa kweli tulikuwa tunalihitaji.
Ukaja upepo wa Mzee Lowassa, na kwa wakati ule upepo ulikuwa ni mkubwa kweli, ilikuwa ni kimbunga kile. Basi kile kimbunga kikatufanya wengine hatuoni, tukasahau tulikotoka na nini, basi tukajikuta tumehamia upande wa pili. Lakini huko tulikofika, huko tulikoenda Chadema, tuliyoyakuta kule, mimi na mwenzangu ndo tunayajua, zaidi ya ugomvi, zaidi ya mafarakano, zaidi ya kupinga kila jambo linalofanyika, hakuna lingine. Na hatuwezi kufanya kazi bila kushirikiana na serikali. Kwa sababu yangu kubwa mimi ya kurudi nyumbani, kurudi CCM, kwa sababu kwanza niliingia 2010, nimerudi nyumbani ili niweze kushirikiana na serikali yangu, kwa sababu serikali sasa hivi inafanya kazi ambayo inaonekana, na yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye majukwaa ndio yanayofanyiwa kazi sasa hivi. Kwa hiyo sikuona sababu tena ya kuendelea kubaki Chadema. Kwa hiyo kwa hiari yangu mwenyewe nimeona kule ni ubabaishaji, mboyoyo nyingi wanaita watoto wa Kiswahili. Wacha nirudi nyumbani ambako kunatendeka kazi, utendaji upo, niweze kushirikiana na serikali ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja.
Wake wa Lema ndio huyo mzee. Kwa hiyo Lema ajiandae kufunga milago. Hata huyu ndio diwani wa mbunge wa Lema. Kwa hiyo kama huyu ndio alimweka Lema, leo anaondoka, ana chake kule tena. Kwa hiyo atafute shughuli nyingine ya kufanya mwenyekiti.
Kwa katibu nataka kusema Lema anakuja.
Lema hata maki tunacha naye. Kwa Lema tumuhitaji. Atafute kwa kwenda. Mkoa wa Arusha mpaka sasa hivi kwa takwimu za haraka haraka tu tumeshapokea madiwani kutoka upinzani. Mpaka leo tukiongea hapa nadhani tumeshafikia karibu 37. Madiwani 29 tayari wote tumeshinda. Lakini leo hapa mwenyekiti, kwa orodha yako maana yake wanaongezeka 8. Hawa 8 hatujafanya uchaguzi bado.